Bwana Yesu kutulinda, kulinda wana youth, kulinda wana kwaya, kulinda huduma, kulinda viongozi wote, kulinda jumuiya zote. Asante kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa kutupa nguvu, kutupa kibali, kutupa neema, ametufunika na damu yake ya dhamana. Aminia watu yako, aminia boma lako, aminia mji yako, aminia kazi yako, aminia biashara yako. Ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa kibali, mwezi wa baraka. Naye shetani, waganga na wachawi wana hasira kweli kweli, wanashangaa vile umefika mwezi huu. Alifikaje? Alifikaje? Alipataje nyumba? Alipataje biashara? Alipataje kusoma? Alipataje ndoa? Anataka kuoa, anakaribia kuoa kuoleka, anasema nakaribia kupata ndoa namna gani, ama hiyo kazi namna gani? Wana hasira, hasira, hasira. Lakini damu Yesu itakulinda, itakurehemu na kutakasa. Kwa moyo wako, moyo wako. Hii ndio wakati una ndoto za wanyama, ndoto za jeneza, ndoto za manyama, ya makaburi, ya mang'ombe, ya mbuzi, ya kondoo. Hii ndio wakati una ndoto kama hizo za baharini, za choo. Utaanza kuona ndoto kama hizo, ujua kwamba inadhihirisha kwamba kuna nguvu za giza ambayo inaandama nyota yako, nyota yako, nyota ya kazi yako, nyota ya biashara yako, nafsi yako inaandamwa. Ukiona ndoto, nafsi yako inaandamwa, kazi yako inaandamwa, biashara yako inaandamwa. Kuomba sana sana. Kila sehemu watu yako waombee, wako kwa ndoa, wako kwa kazi, wako kwa biashara, wako kwa shule, waombee. Ombee mke wako, ombee bwana yako, dada yako, ndugu zako, watoto wako waombee.
Mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Angalia mwenzako, umefurahi katika nyumba la Bwana.
Umefurahi katika nyumba ya Bwana.
Umefurahi kwa ndani ya Yesu.
Umefurahi ukiwa ndani ya Yesu.
Msalimie atabasamu akicheka kufurahi.
Tabasamu ukifurahi ndani ya Yesu.
Mwambie sahau iliyopita.
Sahau yaliyopita.
Amen.
Amen.
Mwambie Mungu ana mpango na wewe.
Mungu ana mpango na wewe.
Ana mpango na watu yako.
Ana mpango na watoto wako.
Ana mpango na maisha yako.
Ana mpango na maisha yako.
Ana mpango na kazi yako.
Ana mpango na kazi yako.
Ndio kwa sababu amekufikisha mwezi wa 11.
Amekufikisha mwezi wa 11.
Wewe amini tu na Yesu atakutetea.
Wewe amini tu na Yesu atakutetea.
Amen.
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 Hii ni wakati waganga na wachawi na maadui na Freemason wana hasira kali kwa sababu ya wewe. Wanajiuliza umefikaje mwezi wa 11? Watu yako, ndoa za watu yako, biashara yao, kazi yao, boma lako. Umeanza kujenga, umenunua shamba, wanasema amenunua ile shamba, amejenga namna gani? Watu wake wamesoma namna gani? Mbona wamefika mahali kwa ile ofisi? Mbona wamepata kazi? Wapi biashara? Wana hasira kali. Haleluya.
Amen.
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 Na kila mwezi wa 10 na 11 na 12, tarehe 15 ya hizo miezi tatu, mwezi wa 10, 11 na 12, waganga na wachawi na maadui na frimaso wanarudi kwa waganga wao, kwa wakubwa wao, kwenda kunini, kuambia wakubwa wao, hapa tulikosea, hapa hatukuweza kushinda, nini tendeka? Kwa hivyo kuna watu wameenda kwa sababu watu yako, boma lako, biashara yako, wameenda kushta.
Kushtaki.
Amen.
Amen.
Tarehe ngapi? Mwezi gani? Na mbili. Amen. Ila mwezi tatu ikifika na 15, tena mwezi wa 11 15, tena mwezi wa 10 15, waganga wanaendaga kwenda kwa waganga, wachawi, adui wako ni ya familia, ni ukoo, ni mwingine pale ya kazi, ni pale pa biashara, ni sehemu naishi, wanaenda kwa kuuliza ilikuwaje ile uchawi walituma kwako, wakatumia irisi, wakatumia kafara, wakatumia matambiko, wanauliza ilienda namna gani, mbona walifail, mbona walianguka mtihani wao au kufaulu? Kwa sababu gani? Damu ya Yesu inaenda kulinda.
Amen.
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 Wakaenda kuuliza kwenye matarehe, wanaendelea kujipanga upya. Ndio saa hii ndoto zitakuja kwa watu saa hii. Ndoto za ng'ombe, jeneza, unakula nyama, uko sherehe, uko party. Kwa sababu ya nini? Disemba wakati wengi wanaenda kwa masherehe, kwa party, kwa furaha mbalimbali, na hizo siku zina wanakuandaa kwa maisha yako. Sherehe sio mbaya, party sio mbaya, lakini hiyo ndio siku maroho chafu, maroho mbaya, kwa sababu washinda hii mwaka yote. Kwa hiyo sherehe wataandaa njia za upate mauti kwenda kwa sherehe, ama kutoka upate mauti, ama majibu yako upate, ipate biashara, ipate kazi, ipate mtoto yako, ipate ndoa yako. Haleluya.
Amen.
Ndio naona hii mwezi tatu ni kuomba sana. Sasa jana Jumapili, jana Jumamosi leo 15 walikaa kwa sababu jina watu yako, nafsi watu yako, nyota ya watu yako wamekaa, kikao cha watu wamekaa, kikao cha madui cha kijamii cha ukoo imekaa, inasema imekuaje? Alifikaje hapo? Alipataje hapo? Alipataje hiyo kitu? Alipataje hiyo shamba? Alipataje hiyo ndoa? Na wewe wanaangalia unakaribia kufaulu, unakaribia kupata ndoa yako, biashara yako, kazi yako, unakaribia kuandikwa, wanaangalia huyu, wacha tu tumkalie tarehe 15. Jana alikukalia. Amen.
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 Wala chukua jina wanaifanya skani, wana jina ilipata nini mwaka hii na itapata nini mwaka mwezi mbili nakuja. Na baraka yake mwezi mbili nakuja ndio baraka ya mwaka mpya. Wanaiona. Wanaiona. Amen.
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 Psalms 107 verse 29 to 30. Zaburi 107 mstari mdogo 29 hadi 30. Ndio unaona naomba ama kwa bidii ukijua kwamba kuna maroho imekaa mbele yako, imekaa mbele yako inaangalia, na wamekaa jana, wakimalizia jana watakaa Disemba. Kikao cha Disemba ina maana yake, kikao cha mwezi wa 11 ina maana yake. Nitakupa maana zote. Kwa hivyo mwezi wa 11 kikao cha maana yake nini? Na ya Disemba nini? Amen. Omba sana. Ombea nyota watu yako. Amen.
Amen.
Nyota ya ndoa yako, nyota ya biashara yako, nyota ya kazi yako. Hii sio wakati ya vita. Vidogo vidogo tunakosana, tuelewani, hiyo vita vina maana. Iko na maana. Watoto wako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, boma yako ni ya maana sana kwako.
Amen.
Ndio kwa sababu unapigwa vita rohoni, kwa sababu umefikia unapigwa vita. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yenyewe achana nayo. Hata mtu akikutusi huko nyumbani kwa landi hapo kanisa, achana nayo. Pigana vita watu yako yatafutwa. Pigana vita ndoa yako inatafutwa. Pigana vita biashara yako, kazi yako inatafutwa. Hivi vingine vidogo tumekusana Job haitamsaidia. Job atanisaidia nini? Itamsaidia nini? Tumekosania labda simu ya nini? Amen.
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 Kuna vita kubwa kwa sababu umefika mwezi wa 11 12, kuna neema ya baraka imekushuka ndani yako ambayo inakuongoza katika hii mwaka yote umalize, na ukianza mwaka mpya utakuwa neema kubwa sana. Ndio kwa sababu unatafutwa. Tuletoa magonjwa, tutatoa ajali, tutatoa mikosi, tutatoa visirani ambayo sio yako, ni kwa sababu hiyo neema iko ndani yako.
Amen.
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 Soma.
Tasoma Zaburi 107 kuanzia mstari wa 29.
Ehe.
Kuituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Eh. Eh.
Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia.
Amen.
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 Ndipo waliofurahi wakati dhoruba ilipotulia, wakati ile magonjwa ilipotulia, ile msali ilipotulia, ile kifo ilipotulia. Maana yake ni nini? Kuna watu wameandaliwa mwezi wa 11 na 12, kifo, magonjwa, talaka, visirani, mishale, mitego, laana wameandaliwa. Amen.
Amen.
Wamewekewa dhoruba ya talaka, wamewekewa dhoruba ya vita, wamewekewa dhoruba ya magonjwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati wanapanda meli unaenda kuvuka bahari, dhoruba na mawimbi huwa katikati ya bahari, haianzagi mwanzo na mwisho. Amen, amen.
Amen. Amen.
Sasa mwisho hii mwaka kuna mazuri Mungu amekutendea na kutendea makubwa kushinda hayo. Sasa ndio dhoruba imeamka. Wanataka kuzuia usifike mwisho ya bandari, usifike mwisho ya hatima yako, usifike mwisho ya destiny yako. Haleluya. Kwa sababu umeona unakaribia kazi, unakaribia biashara, unakaribia kujenga.
Amen. Hey. Yes. Hey.
Watu wanakaribia kwa lengo lingine. Labda ni ndoa, labda ni biashara, labda ni masomo, labda ni promotion, ama ni ya kazi, ama ni ya kuinuliwa, ama ni Mungu kufungulia wateja wazuri kwa biashara yako, ama Mungu kufungulia watu wazuri kwa maisha yako. Duniani huwezi barikiwa peke yako, Mungu anatumia mtu. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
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 Na amejua pale umetoka kuna mtu amewekwa kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa ile eneo, kwa ile njia, kwa ile sehemu ambapo mtu anaweza kuwa ameokoka, mwingine hajaokoka, lakini Mungu amemweka, enda bariki ule. Kwa hivyo damu ya ukoo, laana ya ukoo, waganga na wachawi, Freemason wana hasira. Wana hasira. Ndio kama tarehe 15 au uganga kwa mwezi wa 10, 11 na 12 wanakaa wanajiuliza, Job ule hii mwaka amefika namna gani? Ule mzee hii mwaka ndoa yake watu wake ameendelea kupata, amepataje ya watoto? Amepata watoto wake kusoma namna gani? Wamepataje kupita? Wamejua tu wanaenda kupita, wanajua. Lakini wanasema atapita ataenda wapi? Wanaweza mzuia akapita na siende mbali. Wanaweza mzuia kwa ile ofisi kwa ile ofisi asipate kazi, kwa ile ofisi asipate promotion, kwa ile ofisi asiendelee. Wanazuia. Wanazuia. Ndio sasa dhoruba imewekwa ambayo wanajua tuling'ang'ana kwa Januari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaona dhoruba. Wakaona mawimbi, Biblia inasema kwamba waliweka mawimbi na dhoruba lakini walifika. Haleluya.
Amen.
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 Ambia mwenzako tutafika.
Tutafika.
Hii ni maombi Ya ulinzi ya malaika
Ya ulinzi wa malaika Ya mwisho wa mwaka.
ya mwisho wa mwaka. Amen.
Amen.
Ambie mwenzako omba sana.
Omba sana.
Upokee ulinzi wa malaika.
Upokee ulinzi wa malaika.
Ulinzi wa damu ya Yesu.
Ulinzi wa damu ya Yesu.
Kuvuka mwaka.
Kuvuka mwaka.
Amen.
Amen.
Wana hasira. Sio mchezo. Haleluya.
Amen.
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 Soma.
Hutuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani.
Ndio hiyo. Ndipo alipokuwa anaomba na kulia Mungu, Mungu akatuliza ile bahari, akatuliza ile kasa, akatuliza ile talaka, akatuliza ile delay, akatuliza ile laana, wakafika baki mwezi mbili tumuvuke mwaka.
Bandari.
Haleluya. Kwa hivyo wana hasira.
Amen.
Umechukua majina yako. Ndio sasa hivi ndio tunakuja za wanyama, za gereza, za masanduku, unakula nyama, ng'ombe. Amen. Kuna sehemu tatu itakuandama kwa mwezi mbili, lakini ukizidi kuomba utashinda tu. Sehemu ya kwanza ni damu ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya familia. Wameenda kushtaki kwa wakubwa wao. Sehemu ya na hii ya ukoo, ukitaka kujua ukoo na kuandama, utakuwa ukiona ndoto za ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hiyo ujue ni damu ya ukoo inakufuata, laana ya ukoo inakufuata, mikosi ya ukoo inakufuata, visirani ya ukoo inakufuata, ajali ya ukoo inakufuata.
Inakufuata.
Leo nisikilize vizuri pole pole. Amen.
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 Sehemu ya pili, ukienda kuona ndege, makuku, mandege, hiyo ni sehemu ya waganga na wachawi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sehemu ya tatu, ukiletewa ndoto ya vitabu, mnaandika kitu mahali kama ya Nebukadneza, kuna ya Mungu na kuna shetani. Uone vitabu, mtu anafungua vitabu, si Biblia, vitabu ya kawaida kama Biblia. Shukuru Mungu anakuambia omba, jina lako linataka kupelekwa mahali, lakini maombi itakusaidia. Sasa Mungu anakuletea Biblia na kusaidia.
Kusaidia.
Anakuonyesha kwamba shika neno la Mungu, kuna yule amechukua jina lako, ametengenezea magonjwa, ametengenezea visirani, ametengenezea mauti. Njia wanayofanyaga mwezi wa 10, 11, 12 ni mauti ndio anaweka mbele. Na mauti si lazima mwili kufue. Kazi ikikufa pia ni mauti. Si ni kweli?
Amen.
Biashara ikikufa ni mauti. Ufukuzwe kwa ile kazi kama ulikuwa imekuwa kazi kubwa, hiyo pia ni mauti.
Mauti.
Mtu alikuwa sawa vizuri, aharibike namna hiyo, aache shule. Hiyo ni mauti. Amen.
Amen.
Sasa sehemu za madhabahu aina tatu: aina ya waganga na wachawi, aina ya damu ya ukoo na aina ya watu wanaosoma vitabu vyao kwa kulani. Kuna watu wanasomaga vitabu kulani mtu. Siko?
Amen.
Wanaweka dua. Si ni kweli? Hiyo ndio sehemu tatu yatendeka mwezi huu na 12.
Amen.
Sehemu ya dua vitabu, sehemu ya damu ya ukoo na familia. Amen. Na sehemu ya adui ya waganga na wachawi.
Amen. Wachawi.
Ngeleta ndoto jana, kaleta ndoto hata kwa nyumba yake. Katikati ya nyumba inatoka nini? Vitu vya choo kwa nyumba. Nikamwambia nyumba yake kama imeoleka, watu yake, bwana yake, mke wake, biashara yake, kazi yake imetekwa nyara. Imetekwa nyara ambao sipoiombea huenda kuharibu hiyo nyumba.
Nyara.
Ile choo ni madhabahu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiletea ng'ombe, lete jeneza, ni laana ya damu ya ukoo, inakutengeneza sanduku. Umeshakutengeneza kafara. Ukiona ng'ombe, Kondoo na mbuzi ni kafara. Wewe umefanya kafara au mtoto yako ama maisha yako wewe ni kafara, kwa sababu mwezi wa 10, 11, 12 ni mwezi wa kafara.
Kafara.
Biblia inasema namna gani? Ile dhoruba na mawimbi walishinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na tunaomba hiyo dhoruba, kama ni familia, kama ni ukoo, kama ni watesi, kama ni wadui, kama ni waganga, kama ni wachawi, kama ni Freemason, walikaa mali wakachukua jina lako, jina ya watu yako, kuanzia leo achilia moto, achilia moto, hiyo dhoruba, hiyo mawimbi, hiyo midomo, kwa damu ya Yesu, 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 katika
Yes. Yeah. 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 Wachawi. Yeah. Bwana Yesu. Fire. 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 Jina la Yesu.
yako. Amen.
Amen.
Amen. Ni kuomba sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ile madhabahu sasa, watu ile madhabahu. Ndio niliombea katikati ya wiki, pepe na ongea yake nasema namna gani? Ile kuku inakuwa na majoa mbalimbali itwaje? Kwa Kiluhya ni savale, na kwa Kiswahili ile la kuoga maji na simama simama. Amen. Amen. Pepe nasema ya kwamba tumechukua hiyo kuku ikiwa mzima, tukaizika katikati ya barabara. Ndio nazika mwinywi, wengine kuku hiyo, unaona hiyo kuku inakaa kama imenyeshewa hiyo. Dinazi?
Inazikwa.
Amen. Kwa barabara.
Amen.
Ukishaanza kwa barabara, amen, waenda kukaburi na damu ya mnyama fulani mwaga pale pale, na picha yako na nywele yako na nguo yako wanataja pale pale. Wanasema nini? Kama ni kazi isiharibi,
Iharibike.
kama ni ndoa iharibi, ni biashara iharibi, ni watu haribi, ni ile madhabahu ya barabara, ile kuku kale kamekaa namna hii, kale kamekaa kamenyeshewa, unaijua tu inakaa.
Iharibike. Iharibike. Iharibike.
Kuipata sio rahisi, lakini ikipatikana ya
Uganga.
hata hao wanajua tu, hapo mama kupeleka waganga wamenyamaza tu hapo. Ni vile siku hizo wameokoka. Amen.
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 Alidanganywa akabeba kuku hiyo. Kwanza na bei kali, anaweza kuuza hata 5,000, hata 10,000. Anatafuta kakuku kalinyeshewa. Amen.
Amen.
Ndio wengine hapa maisha yao ndio yao biashara yao ilifanya leo. Wachukua mkamwinyi ame kuku wakaweka barabara. Wanaweka barabara wale wanapitia, ama kwa kaburi, ama kwa msitu, ama kwa mlima, wanachimbia kama iko hai. Inakufia huko ikiwa hai. Ambaye mwenzako inaonekana hiyo kuku ndio ulifungwa nayo.
Inaonekana hiyo kuku ndio ulifungwa nayo.
Amen.
Amen.
Hiyo kuku. Ingine unajua, ingine hujui. Karanga hujui ni hiyo kuku. Karanga hujui ni hiyo kuku. Kemea kabisa kamwinyia mama kakuku. Amen. Ingine ya pili natumia mwezi wa 10 na 11 na 12 ni bata. Bata. Hii bado naona kitembea tembea hapa bata hii. Bata hii. Wakishafunga mdomo wanafunga na sanda. Nafungwa na sanda.
Sana.
Wakishafunga hiyo bata na sanda wanaweka kwa shimo, wanaizika ikiwa hai. Kwa sababu nyota yake inafungwa na bata. Unaliaka ni Mungu nionyeshe, nionyeshe nini alifunga nyota yangu, unaona bata. Mungu nionyeshe ile unaona kale kakuka manyama manyama. Mungu nionyeshe ile unaona ile ng'ombe kubwa.
Ya uchawi ya kwenyu, ya uganga ya kwenyu. Unaamuka na ulisha kondoo na mbuzi, wale wadogo wadogo wanatumia uganga ya mbuzi na kondoo na kuku. Lakini wale kubwa ni ng'ombe kubwa, una ng'ombe ndume na kufuata. Salimia mwenzako. Labda ni ng'ombe, ulifungwa na ng'ombe ama mbuzi ama kondoo ama bata ama kamwinywi.
Eh.
Amejua alimfunga.
Eh.
Karanga umeshajua? Amen. Hiyo inatumika wakati wako na hasira kali. Wana hasira watu yako sababu wamejua wanabarikiwa kazi, biashara, promotion, visa, passport na kubarikiwa. Ndoa yako ile kuwa na mali, wanatuma mitego yao ya kuharibu. Pita kwa bata. Ile kuku ile manyoya imekaa kando kando, ile imekaa kama imenyeshewa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kuomba. Ni kuomba. Achukua dakika moja tu ambie Mungu, niondolee hii madhabahu ya kuku ya manyoya hii. Hii ya kamwinywi. Hii ya ng'ombe hii. Unaona kwa ndoto. Unakemesha madhabahu, vunja vunja. Madhabahu ya mang'ombe, mbuzi, kondoo, ya wanyama na ndege inafanyika saa hii. Kila tarehe 15 nakaa kikao. Bomoe kikao, bomoe kikao, bomoe kikao. Katika soma tena.
Jina la Yesu. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Amen.
Amen.
Ni Mungu peke yake, ni damu peke yake inatuliza dhoruba na hiyo mawimbi. Ni dhoruba ya kansa, ya talaka, ya delay, ya magonjwa, kutokuoa ama kuoleka, kutokuwa na kazi, ya biashara.
Yeah. Yes.
Ni Yesu peke yake anatuliza hiyo dhoruba.
Amen.
Naomba asubuhi ya leo kila dhoruba na miguu iliyotumiwa kupitia ng'ombe, kondoo, mbuzi, wanyama, wa ndege, natuma moto, natuma moto, hiyo dhoruba, hiyo mawimbi, moto yako, moto, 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 kila dhoruba ya magonjwa, dhoruba ya talaka, dhoruba ya kukataliwa, dhoruba ya kansa, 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 ajali, ajali, mauti, mauti, hiyo dhoruba, mawimbi, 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 kwa ndoa zao, kwa kazi zao, nakataa, nakataa leo kwa damu ya Yesu,
Jere. Kamata hiyo. Ikamata. Jere. Yes. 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 Fire. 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 Fire.
15.
Tunawapangua.
Kikao cha waganga, kikao cha maadui, kikao cha familia, kikao cha ngazi, biashara, leo ngara, dhoruba yao, dhoruba yao, maombi yao, nakataa, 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 kwa moto, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa dhoruba, kwa dhoruba, shika mikono, shika macho, shika kazi yao, shika ndoa yao, kataa, washa moto, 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 katika matoleo yako. Hiyo ni sadaka kuvunja mawimbi. Toa sadaka kuvunja mawimbi na dhoruba kwa sababu watu yako na kwa sababu biashara yako. Kwa sababu wachawi na waganga na maadui pia wametengeneza sadaka ya dhoruba ya kuharibu nyota yako. Kwa hivyo chukua sadaka yako ya kuvunja dhoruba, unaiombea kusaidia watu yako, biashara yako, kazi yako. Karibu kwa
Kwenye giza na utumwa wa shetani, ulilia na kuomboleza. Oh, ni Yesu aliyekutetea. Kumbuka mahali ulitoka, kwenye giza na utumwa wa shetani, ulilia na kuomboleza. Oh, ni Yesu aliyekutetea. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Muabudu kwa roho yako, muabudu kwa mali yako, muabudu kila wakati. Oh, mwabudu Bwana wa Mungu. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Muabudu kwa roho yako, muabudu kwa mali yako, muabudu kila wakati. Oh, mwabudu Bwana wa Mungu. Utumwani niliteseka, maadui walifurahia, marafiki wakatoroka. Oh, ni Yesu aliyenitetea. Utumwani niliteseka, maadui walifurahia, marafiki wakatoroka. Oh, ni Yesu aliyenitetea. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Muabudu kwa roho yako, muabudu kwa mali yako, muabudu kila wakati. Oh, mwabudu Bwana wa Mungu. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Muabudu kwa roho yako, muabudu kwa mali yako, muabudu kila wakati.
Yesu kaniokota kwenye takataka na matope, kaniosha akanibariki. Oh, ni Yesu aliyenitetea. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Mwabudu kwa roho yako, mwabudu kwa mali yako, mwabudu kila wakati. Oh, mwabudu mwana wa Mungu. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Mwabudu kwa roho yako, mwabudu kwa mali yako, mwabudu kila wakati. Oh, mwabudu mwana wa Mungu. Kumbuka, kumbuka, ndugu, kumbuka mahali ulitoka. Ni Yesu, ni Yesu, ndugu, ni Yesu aliyekuokoa. Mwabudu kwa roho yako, mwabudu kwa mali yako, mwabudu kila wakati. Oh, mwabudu mwana wa Mungu.
Kwa kazi yako, biashara yako, kwa ndoa yako, kwa watoto yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Walikuwa kwa bahari, mwanzo ya bahari wakuona mawimbi na dhoruba ilikuwa katikati, ilikaribia mwisho. Lakini walipoamini Mungu walifika mwisho wa bandari yao. Hata sisi tunakamilisha hii Disemba, tukiingia mwaka mpya tukiwa ndani ya damu ya Yesu. Ndio tunaomba tunakemea mauti na ajali. Wanaweka au wamekasirika, wameweka kafara, wamechinja ng'ombe, kondoo, mbuzi, ndege ya manyoya hiyo, kuku ya manyoya hiyo, baada wanaizika zikiwa hai ili upate ajali, upate mauti. Ndio kuanzia mwezi wa 10, 11, 12 maajali ni mingi, visirani ni mingi, maneno ni mingi, vikwazo ni mingi. Amen. Mhubiri 1:3. Mhubiri 3:1, Mhubiri 3:1. Mhubiri 3:1. Fungua moyo wako. Usiangalie tu umechelewa. Tunavunja madhabahu imekufunga wewe. Singine kutegea wiki ijayo mauti ama visirani mikosi. Na mtu yako ama bwana yako ama mke wako. Leo ninatoka. Hiyo dhoruba, hiyo mawimbi inatoka. Na Mungu akupe amani. Soma.
Soma kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Mpaka mstari wa 3, endelea.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Mstari wa 3.
Wakati wa kuua na wakati wa kupooza.
Amen.
Amen.
Vipi ya 3?
Hiyo ndio ya tatu.
Amen.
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 Ya kwanza unasema nini?
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Amen. Hapo ndio niko sasa.
Amen.
Majira yake ni siku umewekewa, mwezi umewekewa, umewekewa wakati upate ajali, upate magonjwa, upate laana, upate mikosi, pesa yake ipotee, biashara yake ikatae. Ndio nyakati, majira yake. Kuna wakati ya majira yake.
Yake.
Sasa hii mwezi hao waganga na wachawi wameona yale majira yalikuwa yamekuwekea Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Wajiona chochote kimetendeka. Sasa tarehe 15 jana wamekaa. Wamekaa ili warudie ile majira yake, visirani ile yako, mikosi ile ulikuwa umeshinda ikurudie. Ile ajali ulikuwa umeshinda ikurudie. Ujiona gari inatembea kwa barabara vizuri, naacha barabara ile inapiga mtu huko nje. Amen.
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 Hapa inakuwa sehemu mbili. Ilitume madhabahu ya gari iende ipige yule jamaa, ama mwenye alikuwa ametuma kupiga kama alikuwa anaomba ilienda kwa mwingine.
Mwingine.
Ndio saa hii ukisafiri safari yote, ombea watu wako wanaposafiri, ombea bwana wako kazi wanaposafiri, kwa sababu saa hii imewekwa kalenda ya mauti na ajali, majira yake inarudishwa. Walipitaje hii mitego? Walipitaje hii sanduku, hii jeneza hii? Walipitaje hii roho ya wazimu? Walipitaje hii roho ya kansa? Walipitaje? Hao watu wetu walisoma, wamesoma vizuri, walipitaje hii masomo hii? Wamekaa kikao yao ili kuyarudi
Kuyarudie.
majira yake, wanakaa warudishe ile mambo ulikuwa umeshinda ya kurudie.
Amen.
Mstari wa 11, the same chapter.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena
Naye Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, lakini hawa wanayaharibu. Hawa wachawi waganga wanaharibu. Umewekewa biashara, umewekewa kazi, umewekewa ndoa kwa wakati wake, lakini wanafanya nini? Wanakuja kuharibu. Sasa walipoharibu walisema nini? Soma.
Kila kitu umekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Iwe ya milele, iwe ya neema, iwe ya ushindi ya milele kwa wakati. Ile ni majira na ile wakati.
Wakati.
Kila sehemu ya wakati wako, wakati wa elimu, wakati wa masomo, Mungu amekuwekea matunda yake ya elimu, matunda ya ndoa yako, matunda ya mama yako, matunda ya kazi amekuwekea, lakini wale maadui wameweka majira ya uharibifu, kalenda ya uharibifu. Wamesema siku fulani, mwezi fulani, wakati fulani lazima mambo ikuishe. Ndio sasa, ndio hii sasa mwezi wa 11 ndio majira yao inaamuka, na wakati wa Mungu tutatembea na wakati wa Mungu itu washi.
Washinde.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo tarehe 15 ya jana ile mwezi wa 10, kazi ndio hiyo.
Amen. Amen.
Wameona ile wakati wa Mungu umepita, Mungu umeshinda. Sasa wanataka kurudisha ile majira walikuwa wamekuwekea. Alipitaje mwezi wa 6? Tulikuwa tumewekea roho ya ajali, roho ya wazimu, roho ya talaka, roho ya delay, roho ya kataliwa, pesa yake ipotee, pesa yake ipotee. Amepitaje? Na kama ilikushika, tunaomba leo ushinde.
Amen.
Leo ushinde.
Nishinde.
Leo ushinde.
Ushinde.
Mwezi wa 12 tarehe 15 atakaa. Nisikize tu vizuri. Amen. Baada ya majira yake mwezi wa 12 akikaa, wakiona bado kukamati, mwezi wa 12 tarehe 15 akikaa, watatua maroho ya kwanza ya tamaa. Utaona wengi wamefanikiwa kwa hii mwaka, watakuwa na wamebarikiwa mali, pesa, lakini tamaa itaingia ndani yao. Mwingine alikuwa anashuka nywele ya shilingi 500, 300, anashuka nywele 10,000. Kita mkuja tu kwa sababu kuna pesa, nywele 10,000.
10.
Watoto wanashuka nywele ya shilingi 50, kila mtoto shilingi 1000 mo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Vijana wetu wamesoma, waombeni. Haleluya.
Amen.
Itafika hiyo mwezi wa Disemba, kwa sababu ni mwezi wa tamaa. Utaona mtoto anasema mimi Krismasi lazima nipote bestie. Haya. Haya. Januari mimba ndio hiyo. Nenda shule anapimwa
Mimba.
Mwingine anapata bestie anatoroka na yeye. Wanatoka Nairobi, Mombasa, wapi nje huko wanakuja na pesa. Tamaa inaingia, ukiona tu pesa, ukiona ile vile anakaa unasema wow. Ukiona Mula unaona Mula ni nani? Maradi
Disemba.
Wengine wasipoomba, ikifika Disemba, dada mzuri, ndugu mzuri ataacha bibi yake ama dada aache bibi na aache bwana yake aende. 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 Mwingine anasema enda kwao kusherehekea, kumbe ameenda kwa bestie.
Ndugu amebaki kwa nyumba akisema mi haleluya Bwana, mi haleluya, mia, na huko haleluya inaendelea huko mbele. Amepata Bwana naimba huko, unaimba haleluya Bwana huko, yule anaimba haleluya Bwana huko. Wandugu wanaacha nyumba zao wataenda kwa sababu pesa iko. Lakini mwaka inapoanza watoto wana wajali, hata kama ulimnunulia nguo, hata kama ulimshuka, ukamnunulia mavazi mazuri, anataka kwenda shule na pesa yote jaribu Disemba. Usiharibu pesa, watoto wanasoma. Sherekea kulingana na kadiri yako. Roho ya tamaa imetumwa Disemba. Amen. Amen.
Amen.
Roho ya tamaa imetumwa Disemba. Wengi watanunua vitu vingi hata bila maana. Kufika Januari haitaki. Lakini Disemba alikuwa analia akitaka hiyo kitu, nguo, nini, akapata. Lakini Januari hiyo kwa Disemba inatupwa huko. Najua ni elfu ngapi? 7, 10, 20. Ile viatu inatupwa huko.
Huko.
Usione baraka za kesho za watoto yako. Wekeza ujue gani utatumia na gani itasaidia watoto yako. Ukikula ule Disemba na ni roho ya tamaa, si umeisha?
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Sasa hivi amenyamaza tu. Hapo na pesa yake ameweka mahali anakaa tu anasema mchungaji ongea, mimi naenda Mombasa. Ndio maana na kuna maroho za ajali kwa barabara. Ujiona siku ya Disemba ndio mtu anakufa na familia yake yote. Kwa hivyo kama una safari ni sawa, ombea watu yako kwa safari. Mke wako, bwana wako, wafunika na damu ya Yesu.
Yesu.
Mda kwa sherehe, wafunika na damu ya Yesu. Sababu hata kwenye masherehe, kwenye masafari, mahali unaenda, kuna mengi inatendeka huko. Hapo ndio roho imetumwa ya tamaa, kwende sherehe, kwende basi, kwende gari, kwende safari, mahali unaenda. Bila damu ya Yesu unaweza kukosa kuona ama ukarudi kama umelemewa au umeshindwa. Ambia mwenzako, unasikia kweli?
Unasikia?
Unasikia kweli? Amen. Ya pili ambayo hiyo roho inakata 15 Disemba inafanya ni kuweka mauti na majali. Tukiona gari inakoka mzuri itakimbia, lakini barabara yote ni telezi. Na ukienda kuangalia barabara vile ni iko telezi hakuna.
Hakuna.
Kafara inataka damu. Damu ya watu yako, damu yako, ya mke wako inataka. Sasa inaweka barabara yote telezi. Usipokubali damu ya Yesu itoe kafara, telezi itakuangusha chini. Na magari mingi ambayo unakwenda sema ukienda, uangalie kisha amekata amekufa ngapi, kuto na damu. Hata ukiona damu kidogo, unashindwa watoto wamekufa, damu ni peke yake. Kafara imefanya kazi. Ajali. Sehemu nyingine ya ajali inayofanya inaandikwa watoto kuanzia 25 years kurudi chini. Usipojua watoto kama hao, inatafuta hao. Sababu ndio viongozi wake
Kesho.
mpaka ule wa tumbo anatafutwa. Amen.
Amen.
Ya pili ni mauti inayoko kwa watu, na zaidi ya yote inayoko kwa watoto chini ya miaka 25. Mpaka ule kwa tumbo anatafutwa. Unatoa ndoto, mtu amekupiga tumbo, hiyo mimba inaenda. Pata kwenda hospitali, kimbia kwa maombi. Kwa sababu hiyo roho imekuja kuharibu ile mtoto ambao ni baraka akizaliwa. Amen.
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 Ndio watu wengi kwa hiyo umri hiyo, wakati wa Disemba watoto wengi wanaharibika, watoto wazuri wanaharibika. Ndio mimi nawaambia watu wetu washike Mwenyezi Mungu ambaye atawalinda miaka zinayokuja.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
La tatu, wameona mwezi wa 10 15 wamewashinda. Jua likaa. Tena wameona hii ya Novemba jana utawashinda. Sasa na 15 hiyo ya Disemba watakao weke roho ya tamaa, ya pili weke roho ya mauti na magonjwa, ya tatu ni mateso ya magonjwa. Disemba.
Amen.
Tamaa, mauti na mateso. Disemba. Lazima waombe watu yako, maisha yako, kazi yako, popote walipo, ili tamaa mbaya isiingie ndani yao ikaribu maisha yao ya sasa na ya baadaye, ama ikawaua Disemba. Kwa sababu Disemba ni kafara. Tumejaribu kuwashika mwezi wa 10 amekataa, 11 amekataa. Disemba hii wana mambo yaenda mbio, roho ya tamaa inakimbia, roho ya ajali inakimbia, roho ya mateso inakimbia. Mateso si itatesa mwili peke yake, itatesa hata biashara yako, itatesa kazi yako, itatesa ndoa yako, itatesa watoto yako. Mauti ile ikikuja, si ati lazima iwe mwili wako, inaua ile kazi na ile biashara na ile ndoa, inaua ile nyota elimu ilikuwa kwa mtoto. Tamaa inakuja kwa sababu gani? Kufanya yale mambo Mungu alikubariki mwaka yote ifilisike, iharibike, ukianza mwaka mpya hauna chochote. Umevaa maroho ya kafara ambayo waliunda tarehe 15. Na lazima tuwashinde. Amen.
Amen.
Lazima
tushinde.
Lazima
tushinde.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lazima
tushinde.
Ndio na maombi ya leo, maombi ya ulinzi, maombi ya ulinzi kufika mwaka mpya. Ndio tunaomba saa hii, damu ya rehema itulinde, damu ya Yesu tulinde, kwa sababu kuna damu ya matambiko, kuna damu ya kafara, kuna mawakanga na wachawi, kuna madhabahu za ndege, za wanyama, za msitu, za baharini, za makaburi zimeandaliwa kwa sababu ya wewe. Mungu alibariki.
Amen.
Watafuta watu wao, watafuta wewe ulifunikwa damu ya Yesu ukashinda kuanzia Januari mpaka hii mwezi. Ndio unatafutwa. Watu wakaanza kusoma vizuri, ndio unatafutwa. Ukajenga ile boma, ile boma ikaenda vizuri, wakaenda kutafuta. Naomba Bwana Yesu akupe nyota, akupe kibali, akupe neema.
Amen.
Na akupe upako ya kulinda kushinda mwezi wa 11 na 12.
Yes. Amen.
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 Tusimame. Wala mwaka umetembea nao, ingawa Baba uko na mawimbi na dhoruba, lakini mwisho wafika bandarini, hata wadada, hata wadogo, hata wanafunzi, hata vijana wetu, mwisho bandari, mwisho mwaka huu, tunaombea, bariki vijana, bariki wanakwaya, bariki wadogo, bariki wazee, bariki wajane, bariki wageni, wote wameingia. Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee. Ushindi. Asante kutenda, asante kwa ulinzi wako, asante kwa nguvu zako, na kwa Kristo tukiamini, tuseme amen. Piga makofi. Haya, tukae chini.
Soma Zaburi 107 mstari wa 30. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi
Wewe dhoruba ikawa shwari, ile dhoruba ya magonjwa, ile rejection, ile talaka, ile umaskini, ile madeni. Hiyo dhoruba inachukua pesa yako, wakachukua kwako nywele yako, wakachukua akili yako, wakachukua uso yako, wakachukua maisha ya watoto yako. Hatuwezi kuwa na kazi, hatuwezi kusoma, hatuwezi kuwa na ndoa, hatuwezi kuwa maendeleo, hatuwezi kuwa na shamba, hatuwezi kujenga. Hiyo dhoruba leo tunaitoa sasa, irudie hao wachawi iliyokamata masomo yao, iliyokamata uso yao, iliyokamata tumbo yao, iliyokamata miguu yao, iliyokamata mikono yao, iliyokamata akili yao, ikakamata udongo yao, ikakamata majina yao.
Kamatwa leo kwa jina la Yesu, inang'olewa, ing'olewe, ing'olewe. Kamata hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Hiyo dhoruba, hiyo dhoruba, hiyo wimbi iliyokamata kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya visa, kwa ajili ya passport, kwa ajili ya kaunti, kwa ajili ya Kenya. Nakataa hiyo dhoruba, kwa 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 dhoruba ya mawimbi, ya magonjwa, ya ajali, ya shirani, ya mikosi, ya wanyama, ya ndege, ya vifo, ya mauti, dhoruba, dhoruba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Wengine pesa zao, nguo zao, nywele yao, akili yao ilikamatwa, wakawekewa kafara ya wanyama, ya ndege, ya wadudu, ya kafara, ya kafara, ya damu, ya wanyama, ya ndege, ya wadudu, wale waganga, wale wachawi, jeshi leo, ni madhabahu iliyochukua pesa yao, nakataa, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, katika Baba, warejeshe baraka zao. Kama ni kazi, ni biashara, ni CV yao, ni ID yao, ni promotion yao, ni pesa yao, ni watu wateja wao, ni wateja wao, ni watu wakubwa, wapate kurejea, warudie. Yesu arudie baada ya bahari, baada ya wimbi, baada ya dhoruba, walipata amani, walipata furaha, walipata furaha. Hii mwezi wa 11, hii mwezi wa 12, wapate amani, wapate furaha kwa mwili wao, kwa ndoa yao, kwa ndoa yao, waliohitaji ndoa, waliokuoleka ama kuoa, wapate amani, wapate furaha ya ndoa, ya kuoleka, ya promotion, ya biashara, ya kazi, ili wapate kupokea, wapokee, wapokee, hata na kutenda. Tusipokufa nikiamini. Piga makofi. Ubarikiwe.
Naomba maharusi wote.
Yao, vigelegele. Kumbe mnapenda harusi.
Asante, asante, asante. Amen. Pia tunao wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Naomba tutatumia nafasi muweze kukuja maharusi wanapoongea. Tafadhali wageni wa siku ya leo pia muweze kukuja mbele. Acha nikaribishe maharusi wa siku ya leo. Ladies first. Na ndio mwenyeji aweze kukaribisha wageni wake.
Amen.
Asante. Karibu dada.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacqueline Aleke. Huyu ndiye mume wangu, anaomba huko ACK.
Amen. Amen.
Sasa ACK kuna nini kazi yenye walimpea na walisema lazima atengeneze nyumba yake ndiye akuwe kiongozi huko. Sasa nimemwambia akuje pia kwa kanisa yangu aniombe.
Asante. Piga makofi.
Amekuja kufanya nini? Asante, karibu.
Kanisa, Bishop, washirika na wanakwaya,
Asante.
Haya, tutulie.
Na wanakwaya, hamjamboni. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi ni David Makoha, ni mzaliwa wa hapa, ndi mukhayo, ndi mukhabi.
Amen.
Mudahe bwa amani ano.
Amen.
Bakira bungi bamanyire becha bangi bali muno bangi ola nao mirimo. Mimi si mgeni sana. Najua mimi nasemanga ikifika wakati Mungu akifungua barabara, Mungu anafungua tu barabara.
Kabisa.
Maana wameniambia hii vitu kama sijui ni miezi sasa niseme ni wiki 12 wakaniambia nataka nifanye harusi. Mimi nikasema kama Mungu amepanga nitafanya.
Amen.
Kama Mungu hajapanga sitafanya.
Kabisa.
Lakini kwa maana mtu mwenye nataka kufanya naye harusi ndio huyu. Sasa vitu gani naweza kataa?
Ndio hiyo hapo.
Siku ya leo ndio nikasema wacha nikuje kwa kanisa akina mke wangu pia mimi niombe, maana lazima heshima ikue. Sisema tu sasa tuende, nikasema wacha pia mimi nikuje chini ya miguu yenu nikawaomba karibu nyumbani tarehe 7 kwenye tutafanyia Burumba, lakini mambo yote nitafanyia nyumbani.
Amen.
Teni karibu wenye watakuwa na hiyo roho karibu kwangu hapa tu chini.
Kidogo kidogo kidogo. Ameomba kweli? Bado? Asante.
Wana roho.
Sasa hapo hiyo nilikuja mbele. Bishop na wazee wa kanisa, nimeomba nikuje mniruhusu nifanye na dada yangu harusi. Kwa maana bado
Haya ndio hao.
Si amemaliza kuomba? Si mmesikia? Asante.
Tarehe 7.
Tarehe 7.
Hapana, naye roho amesema naye roho wote.
Wote.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Moses Okelo Muleka.
Asante.
Mimi ni Muhayo. Nyumbani kwetu ni Mundika kwa shule hapo. But hapa ninaishi hapa. Inaitwa Saba. Ninaishi na huyu ndugu ni jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Nikapanga safari ya kurudi na nilipokuwa nikija nikasema Roho akanielekeza niingie mahali hapa.
Karibu karibu.
Amen. Nimefurahi sana, nimefurahi sana kuwapata. Hili ni kanisa lililo hai.
Amen.
Mungu bado anawapigania na angali anawapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taacha tuna kaneno kamoja. Haleluya. Methali 4:23. Maandiko ikasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemichemi ya uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapombeba mtu presha inakuja, unapombeba mtu kwa roho sukari inapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mioyo zetu zikapate kuwa safi, ndiposa tuelekee kule mbinguni.
Haleluya.
Wacha Bwana wa amani wabariki sana.
Piga makofi.
Barikiwe sana.
Asifiwe tena. Mimi sio mgeni, mimi naombanga hapa, lakini nataka tu kushukuru. Nashukuru Mungu amenilinda. Nashukuru Bishop kwa mazuri yenye alinifanyia. Msichana wangu alitoka Nairobi, hawezi kutembea na alikuwa mjamzito. Shida. Bishop nipigia tu hivi simu, halafu vile alishika tu akaniombea. Kumaliza tu maombi hivi, mtoto wangu akatoka hapa akaenda kwa leba na akajifungua.
Mungu ambariki sana sana sana. Vigelegele vigelegele. Haleluya.
Nilifurahi na nilicheka. Nilicheka kwa hospitali nikasema Mungu huyu aitwe Mungu.
Kabisa.
Bishop.
Wakati mwingine Mungu ametuwezesha kukutana kwa ile upendo wa mimi. Kwa majina ni Mchungaji Christopher Makanji, wanahudumu kula Mungura, lakini leo nimesema heri nishiriki nanyi kwanza. Bwana asifiwe, kwa sababu kuna mengi nimeona Mungu ametenda, na kama hata umekuwa ukiomba na bado haijatendeka, usikate tamaa, bado Mungu anakupenda sana. Bwana asifiwe. Shikilia imani, usiache imani, shikilia maombi, shikilia Mungu, kwa sababu yeye ndiye chanzo na mwisho wa kila jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa katika hiyo hali, wacha tuamini na tuombe. E Mungu mwenye nguvu, ninakuhimidi, ninakuinua mchana leo kwa yote ambayo umetenda. Tulipoanza ibada hii Mfalme, tulikuomba na umekuwa pamoja nasi. Na kushukuru kwa maana yote ambayo imeombwa Mfalme, watu wamepokea miujiza, wametenda ishara katika maisha yao. Umewainua kutoka kiwango kimoja na kwa kupeleka kiwango kingine. Kwa hivyo nakupa sifa na utukufu ni kwa ajili hakuna mwingine kama wewe.
Napotawanyika kutoka mahali hapa, Mfalme, nahitaji nguvu zako, nahitaji Roho wako akaenende pamoja na kila mmoja, ni kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Nakataa na ngome zote za giza zinaweza kuinuka juu ya maisha yao katika Yesu Kristo, ukapate kuondoa yote ya majali barabarani, na vunja na Yesu ukapate kuondoa yote ya maroho za kuzimu, na vunja na Yesu ukapate kuondoa. Achilia kibali, achilia afya, achilia uzima, ni kwa maana hakuna kama wewe. Mfalme, tunaomba tu kama wanadamu, tenda jinsi ulivyo Mungu, naomba machache aliye Mwokozi wetu.
Basi tunapoimba tunapoenda kitu tuombee Jumapili ijayo. Tuombea waliyetoa. Karibu.